Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ni wa kuvutia sana na unasikitisha pia. Ni kutoka mkoani Mwanza. Livingstone Mkoi aliweka kambi pale na alibahatika basi kukutana na huyu bwana ambaye leo hii tunaanza kumsikiliza akituambia mkasa huu ambaye kwa kweli kuna mambo ya kujifunza. Jifunze sana. Jamaa anaanza kutueleza.
Mi naitwa Hami Ngaimbe Jafasi. Ni mkazi wa Mwanza. Miaka yangu ni 29. Mwanza naishi Misungwi. Kwanza naishukuru EFM Radio kutufikia sisi hapa Mwanza, kwa sababu inatupa na sisi muda wa kuongea kama wakazi wa Mwanza na kuelezea matatizo yetu. Yaani nilipata matatizo makubwa sana. Yaani nilipigwa sana nikaumia. Vile vile I say nilifumaniwa, nakumbuka nilifumaniwa, hilo tukio sitalisahau. Nilifumaniwa na mke wa askari ambaye alikuwa na cheo kikubwa sana hapa Mwanza. Naona? Kwa hiyo yani ndugu mwandishi, ni mambo makubwa sana.
Huyu ni miongoni mwa mkasa ambao unakwenda kusikiliza, lakini unapoanzia sasa twende pamoja ili uweze kujua huyu jamaa mwanamke ambaye anamzungumzia ni wa aina gani. Sasa hapa jamaa anatuambia baada ya kumaliza shule ilibidi sasa aanze kujichanganya kutafuta pesa katika maeneo mbalimbali, hasa alijikita katika eneo la Mabatini huko Mwanza akitafuta pesa.
Hapa baada ya kufika Mabatini, nilianza kabla ya mizigo nilianza kubeba kuuza chai. Ndio sasa nikawa nimepata hiyo kazi ya kubeba mizigo. Naona nikapata hapo Liberty pale mjini kati pale. Sasa pale kuna mwingiliano wa watu wengi sana, wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuemea pale, na vijana wako wengi sana pale. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo kazi nilipiga kabisa kazi kama miezi 7 hivi, napiga tu kazi. Ndugu mwandishi, nimepiga kazi miezi 6 hiyo, nikawa nimependeza, yani diwawiza, yani nyanda nuna wili. Sasa ndio nikakutana na dada mmoja. Huyo mwanamke aisee, alikuwa wapi mzuri ukwantija hanzwala mpaka hantu, yani ndugu mwandishi kisukuma kidogo unakijua,
Mimi naweza nikawa nafahamu, lakini wanaokusikiliza sasa sio wote watakuwa wanajua Kisukuma. Hebu tupe maana yake sasa hayo ambayo umeongea hapo awali.
yani kuanzia pale chini mpaka juu mweupe pe.
Na ninavyojua au ninavyosikia ndugu zangu Wasukuma, kwa wanawake weupe nyie ndio balaa. Ilikuwaje sasa?
Niliisha, yani kama nitaso ndugu mwandishi, niliisha nikampenda yule, akaniingia kumoyo, yani aliniingia kwenye moyo wangu mwenyewe, nikasema sasa mimi kilisofa sasa basi hapa nimekufa, nimeoza kabisa. Yule mwenyewe alikubali. Nikamwambia mama, nakupeleka kijijini, utaishi na mimi, mambo yataenda vizuri. Akakubali. Huyu dada nakumbuka jina alikuwa anaitwa Robi. Yeye sio mwenyeji, ni wakuja, ametoka kule Mara, wanakuja kutafuta. Unajua Mwanza ni kubwa, ndio maana wanaita site, wanaita loko site.
Rock City eh?
Site hiyo. Kwa hiyo yani wanawake wengi wapo mjini wazuri. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikawa nimekubali kuwa naye, safi. Maisha yakaendelea. Yeye naye yuko kwake na mimi niko kwangu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tukawa tunapeana zamu. Walala kuli nene, walala kunalala kumwakwe. Kwa hiyo maisha yalikuwa safi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Siku zilienda, jamaa kaona isiwe tabu. Kwa nini bwana niwe napata tabu ya kwenda kwake au yeye aje kwangu mara moja moja? Kwani akihamia wakae pamoja hapa kuna kitu gani kitaendelea? Basi akaamua sasa kumleta pale nyumbani.
Nikaona sasa huku na huku na kuibiwa, yani nitaibiwa. Ikabidi sasa namwegereje, yani nimvute sasa niwe naye mimi nyumbani kwangu, kwa sababu watu sasa hivi unamwacha huku unaacha huku unalala huku linaingia jamaa. Nikaona hapana, nimvute kabisa akae kwangu. Kakaa yeye ndugu mwandishi alikuwa anajishughulisha na saluni, ndio maana alikuwa ni mrembo, anatengeneza watu nywele, watu wanapendeza na yeye vile vile anapendeza. Ndugu mwandishi, sikujua kwamba kumbe yule mwanamke ana kazi nyingine anafanyaje, anafanya. Unaona? Maisha yakawa yanaenda, watu wananiambia kwamba bwana, huyu mke wako unamjua anavyoishi. Nikasema mke wangu mimi anapiga kazi za saluni, maisha yanaenda. Sasa kama kuna kazi nyingine mimi sijui.
Kwenye mapenzi unaweza ukajikuta kuna muda unagombana na ndugu, marafiki, pengine hata watu ambao ulikuwa unawaamini sana. Ikitokea wanakuletea taarifa mbaya kuhusu mpenzi wako na wakati wewe umempenda na hauna mpango wa kumwacha. Sasa huyu pia yalimkuta.
Kwa kweli mtu wa kwanza akaniambia, na wa pili nikasema, mbona wewe mnanisumbua, mnataka kuniachanisha na mke wangu ambaye nampenda tena mweupe, nikiangalia na ile sura, yani nikawa siamini kabisa. Tukaendelea. Mwingine tena akaniambia, Nikaambia acheni. Lakini mwingine wapo waliosema ukimuuliza ukiomba mshauri anasema siwezi kuwaachanisha mimi, nikwambie ili niwaachanishe wakati nyenye ni wapenda nao. Tukaendelea tu hivyo. Lakini kumbe mwanamke anafanya kazi nyingine kali ambayo yani hii ndugu mwandishi uchakete, yani unakufa, yani ni hatari ndugu mwandishi. Yani niliumia sana baada ya kujua hiyo kwamba hiyo kazi anayoifanya ya kuinjaketa uhai wane, yani ya kutoa maisha yangu kabisa, yani ni kazi hatari mwenyewe. Yani nililia kwa kweli, sikutaka kumuuliza. Tukaenda maisha yakaendelea, lakini mimi naenda kwenye kazi zangu, nikirudi namkuta saluni mke wangu yupo kabisa anapiga kazi, lakini kila anapotaka kuondoka ananiaga, mume wangu mimi naenda Kilima Hewa nafuata madeni yangu.
Kelele za watu hazikuweza kumrudisha nyuma huyu bwana, pengine amchukie mke wake, wala yeye hakuwa na mpango huo. Yeye aliendelea kumpenda tu, yani akasema liwalo na liwe. Sasa ilikuwaje? Hapana, endelea.
Wanaambia wanawake ni wengi hapa mjini wazuri, kijana bado mdogo, unajiingiza kwenye matatizo. Nikamwambia jamani, moyo omoyo lukuto gumoyo gwimira getali mno, yani gihugwinja mpaka mfa. Unaona, yani wanasema Waswahili, yani Waswahili wanasema kwamba yani moyo ukipenda moyo, yani kukutoa mtu mpaka labda walete labda mbwa wa polisi yani wakulazimishe. Ndugu mwandishi, acha kabisa mapenzi. Yule dada alikuwa nilichanganikiwa mtoto wa Kisukuma, yani utogosewa no, nakachanganikiwa mtoto, acha. Ndio maana nilipenda mno.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sawa, na umemsifia sana, ni mweupe na umesema wewe umechanganyikiwa kabisa na weupe. Ukiacha mambo ya weupe na nini, namna gani wewe ulikuwa anakuvutia zaidi?
Yani zile action, wanasema action, utafikiri akina Jennifer Lopez huko, yani unaona kwenye ma TV. Nikasema mimi hapa nyanda akisukuma natinga kaena. Na dinga nganela gete ndoki gete hundia ha ng'ombe ya rumaka wasukuma badeli. Yani kama yule kupe kwenye ng'ombe aking'ang'ania, yani mpaka umuue atoki, yani anyonya damu tu. Yani yule dada kwa kweli alikuwa vizuri, alikuwa vizuri mno, yani mwenyewe nilisema ye na nikegete mwanike wapi giki, yani nimwache mwanamke mzuri hivi. Lakini sasa nikiangalia kazi anayoifanya baba, yani ni hatari, ni hatari kwa kweli. Ilifikia hatua sasa nikasema yatosha. Baada ya kufika watu kama 10 hivi wananiambia kazi ya mke wako sio nzuri. Nikasema sasa itakiwa nichukue maamuzi ya kumfuatilia.
Baada ya kuona kila kona anayopita watu wanamwambia achana na yule mwanamke kwa sababu anachokifanya siku moja akiita kupeleka pabaya, unaonaje ukaachana naye na nini? Jamaa ilibidi sasa aingie kazini kumchunguza mkewe ili aweze kujua ukweli anafanya nini.
Nikamfuatilia kweli, nikajua kabisa mpaka anapofanyia kazi. Siku moja akanipigia, akanitwangia simu, akaniambia kwamba sasa wewe kuna hela shilingi 60,000 ndani, kachukua mpelekee mama kijijini. Hii. Nikasema saa 11 hii nichukue hela niende kijijini, narudi naona lala huko. Nikasema sasa ngoja nikaichukue hela. Nikafika nikaichukua hela, nikarudi nikafuatilia. Kufika kumbe yeye siku hiyo kwenye hiyo kazi anayoifanya hiyo hatari, kama nilivyokuwa nimesema, akanichukua kapanda gari saa 12 hiyo, kwa sababu yeye kwa gari niaga saa 12 naenda kufuatilia nini madeni yangu. Akapanda gari akaja mpaka mjini. Hapo mjini baba, usiku kwanza mjini ni pakuacha hivyo hivyo la hizo kazi alizokuwa anafanya mke wangu. Yani hata kwa wageni wakija wakisema kwamba wapi leo tukapate raha, watajua ni eneo maarufu sana inaitwa Makoroboi.
Sasa hapo Makoroboi hapo unasema ni eneo maarufu sana. Kuna jambo gani hasa mpenzi wako alikuwa anafanya hapo?
Nikisema Makoroboi nadhani mtu ambaye ni mkazi wa Mwanza, akina dada wazuri wazuri wanapatikana pale. Mke wangu sasa aliposhuka hapo akaingia mpaka pale, akabadilika ghafla. Ametoka kule amevaa lidira, yani akabadilika ghafla. Maana yeye mwanamke kakupi yani kakupi yani kiki Waswahili sijui wanasemaje, yani kama wale masekretari wa ofisini zile kubwa kubwa, ukiingia unasanga kabisa, yani unakuta kabisa karubanila, yani unataka karubanila, yani kamebana ile alafu kafupi intango pianze ni hatari rubanila, yani umepiga rubanila, ukiangalia tumbo ihumbi hanze kundi kuyo nikasema hivi yani hapo sasa ndio sasa nilichanganyikiwa ndugu mwandishi, nikasema sasa tayari nimekwisha kabisa, yani nimekwisha kabisa.
Kazi anayoifanya yote ni kunizunguka mimi akili. Nikaumia sana, nikasema tayari no ukimwi ninao. Nikasema sasa tayari na ukimwi ninao. Nikaanza kukumbuka sasa ya wale marafiki.
Unajua kama unampenda mtu wako alafu unasikia maneno mabaya kuhusu yeye, huwa unapata tabu sana, hasa kwenye kuchukua maamuzi. Huyu bwana baada ya kushuhudia sasa pale kinachoendelea, ingawa aliumia sana, alisema sasa acha nifanye jambo.
Yaani nikaumia sana, nikamfuata pale. Nimevaa mkoti likubwa kwa sababu niamua sasa nifanye ambush, kwamba nimfuatilie nifanye ambush, kwamba sasa leo takalokuwa na liwe. Unaona ndugu mwandishi, nikamfuata nikamwambia, nikamkuta pale pale kwenye biashara amesimama. Kabla sijamfikia hivi, akafika mwingine akaniwahi pale, akauliza shilingi ngapi, akaambiwa 1000. Kumbe hela yenyewe 1000, ndugu mwandishi, unaenda kuzoa mabukimwi. Ai! Yaani moyo ukalia kabisa, sema moyo utoki machozi, unasaidiwa na macho. Yaani ndugu mwandishi, niliumia sana. Alipotoka dili la kwanza, la pili, wananiwahi tu, mimi sika moyo bado kanauoga. Kanauliza kwamba hivi kweli mke wangu anafanya hii kazi hii jamani? Hii. Kwa kweli siku hiyo kama mngekuwa mnaniona sasa kwamba yani, nilikuwa napiga piga lishikubwa, nilikuwa napiga lishikubwa langu, nalipiga piga namna hii. Nikapata nguvu, nikajikaza, nikamfuata, nikamkuta yule dada, nikamwambia shilingi ngapi? Nimevaa mkoti namna hii, unaona? Akaniambia 1000. Nikafunua sasa lile nani limkoti lile. Aliponiona akacheka, nikamtandika kofi.
Kamtandika.
Akanitandika likofi.
Ilikuwaje sasa hapo? Yule dada alifanya nini? Tukutane kesho.
Alichapa.
Doki, tukutane kesho tena, au vipi?
Eh? Kesho, bye bye.
Haya, asanteni kwa kusikiliza ripoti ya leo na kusikiliza Ubaoni na EFM kwa ujumla. E-Sport inafuata.
Akalitandika likofi.